Kongamano, kongamano na maombezi. Kongamano limeandaliwa na watumishi wa Mungu wa Dar es Salaam wakishirikiana na mzee wa upako Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, mkongwe na muasisi wa huduma ya maombi na maombezi Tanzania, aliyefanyika baraka kwa miaka 38 kwa uimbaji na makarama ambayo Mungu amemjalia. Kongamano hili ni maalum kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali na wenye shida. Mkongwe huyo wa maombezi ataongoza maombezi kwa ajili ya wenye shida mbalimbali, wenye utasa, kukosa ajira, kurudisha miaka ya uharibifu. Mahali hapa mabaya hayataruhusiwa. Anton Lusekelo, Chief Mwantembe, tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri. Kongamano kubwa la maombezi kwa wafanyabiashara, wafugaji, wakulima na wanataaluma mbalimbali. Mahali ni Riverside Ubungo, barabara ya Mandela. Hapo Riverside utaona bango kubwa lenye picha ya mkongwe huyu wa Injili Anton Lusekelo, mzee wa upako. Pia kuna magari yetu Land Cruiser Hard Top yatakusafirisha moja kwa moja hadi kwenye ngome ya maombezi GRC kwa mzee wa upako. Usisahau ni Jumapili ya tarehe 5 ya mwezi wa 9 kuanzia saa 9 alasiri, baada ya kutoka kwenye shughuli mbalimbali za Jumapili asubuhi na mchana, jioni sasa. Haya shime, twende tukapokee baraka zetu kwa Chief Mwantembe, mzee wa upako. Wengi wamefunguliwa na shuhuda zinamiminika kila wiki, na wewe ni zamu yako. Sote tukutane pale. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713725473 na 0754606082. Nyote mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Ukipata wakati binafsi kwa dakika moja au mbili, kwa sababu watu wamekiri kwamba duniani vifo vitaongezeka kwa sababu ya magonjwa, ugonjwa wa corona na kadhalika, na binadamu anaishi kwa maungamo yake. Kwa hiyo watu wanafanya hivyo, sababu utakachokisema ndio kinakuwa maisha yako. Kwa watu wamesema sasa vifo vitakuwa vingi kwa ajili ya magonjwa ya corona na hasa wazee, basi watu wanakufa sana. Biblia inasema mpanzi aliondoka akapanda mbegu njema, baadaye akaja adui akapanda magugu. Watu walipolala, adui akapanda magugu. Ndio maana kuna kisukari cha binadamu, mwili tu, lakini pia kuna kisukari cha uchawi. Wanakurogezea kisukari. Hata ukifanya juu chini, kufa ufi, lakini mateso yanaendelea. Kipo kisukari cha uchawi. Kwa nini watu wachawi wanakupumbaza uone kama kisukari tu? Na mara nyingi watu wanaopona visukari vile vya kawaida vya kibinadamu ngumu sana kupona, lakini vya kichawi rahisi kupona, maana si cha mtu, ni kisukari bandia, kwa rahisi kutoka. Hata HIV, kwa HIV ya kulogwa, mara nyingi watu wanaoshuhudia nilipona HIV inakuwa sio ile ya kweli, ile inakuwa ni za kulogelezewa. Kwa nini shetani anafanya hivyo? Anafanya hivyo ili kutupumbaza. Tuna huyu anaumwa kansa, kwa hiyo mnachukua ni kama kansa tu, kumbe shetani amepanda magugu. Na maandiko yanasema watu walipolala, watu walipolala. Mtu akilala anakuwa ajilindi kwa chochote. Ndio nafasi hiyo shetani anaitumia. Kwa japokuwa corona ipo duniani kama wanavyosema watu hao, lakini humo humo kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi. Shetani anatumia mpenyo huo huo kuanza kuua watu ovyo ovyo bila utaratibu. Na ndio maana msisubiri mpaka sijui serikali iseme watu ombeni. Nyinyi wewe ombeni tu. Ombeni, mwe mnaomba. Sasa hivi watu wanaanguka kweli kweli, watu wa miaka 60 kuendelea. Hao wanaotangazwa ni wale wenye majina makubwa, lakini huko chini watu wanaanguka sana. Kwa hii mauti unayoiona si tu ya corona, lakini shetani kwenye msafara wa mamba kenge nao wamo. Nadhani unanielewa. Iko kweli watu wanakufa corona, lakini mmo kuna sauti ya shetani. Kwa hiyo muombe roho ya mauti ihame, si Tanzania tu. Mambo makubwa ya kimungu hayafanywi na watu, ila na mtu mmoja aliyeitwa na Mungu, na mtu mmoja mwenye moyo wa adili, mwenye moyo wa Yesu. Sio mimi, nasema mtu mmoja, sina maana mimi. Mimi na moyo kama wa kwako tu. Nasema mtu mmoja pengine huko duniani uliojaliwa. Kwa maana ukombozi wa Yahudi zaidi ya 500,000 au milioni uliletwa na msimamo wa mtu mmoja anaitwa Moses peke yake. Msimamo wake Musa ukafanya Mungu aitokee Israeli. Ukombozi wa dunia alileta mtu mmoja tu anaitwa Yesu. Na mahesabu ya Mungu anasema wawili watatu, wawili watatu, watu wangu wakiomba ndaponya nchi yao. Kwa hiyo hii hali ya mauti, mwambie Yesu wazi, mwambie Mungu wazi kabisa, tunakufa sana, wala hatufi, tunauawa. Maana kufa ni maumbile, lakini kuuawa hapana, tunauawa sana na hii kitu inaitwa corona. Wazee wetu wa miaka 60 kuendelea wanakufa sana, wanauawa, sio wanakufa, wanauawa. Mimi hainuhusu, mama babangu alikufa siku nyingi. Nyinyi wenye mababa miaka 60 70 ndio muombe sana. Mimi babangu siku nyingi alikufa kwa miaka 30 iliyopita. Lakini wewe mwenye mama miaka 60 kuendelea, wewe omba sana. Sasa kuomba haina maana muombe masaa 12, si masaa 20. Kuomba hata dakika 15, lakini za adili, za uaminifu. Dakika 3 za moyoni zinazidi na anayekesha naomba anapayuka tu, huyu anaonekana yeye muombaji. Achana wale wajinga. Dakika chache tu za moyoni za imani. Lakini nzuri ukiomba saa moja, masaa 8 nzuri. Lakini muda hujalishi sana kama uombi kwa adili, kwa unyofu wa moyo, kwa imani. Muda ni jambo la pili. La kwanza ni maombi ya moyo, la muda jambo la pili. Haleluya. Ni ukweli kwa njia moja au nyingine shetani amechukua hela zetu. Aidha kwa makosa yetu wenyewe, tumekosa nidhamu ya fedha labda na kadhalika na kadhalika. Lakini jumla yake, neno la jumla, shetani amechukua fedha zetu kwa njia mbalimbali. Pamoja? Tuko pamoja? Amechukua hela zetu kwa njia, ametumia njia mbalimbali. Ametumia corona, nyingine zimeenda, tumeshindwa mahesabu vizuri, pengine ya kibiashara, kadhalika kadhalika. Lakini neno la jumla, shetani amechukua fedha zetu, ameondoka na hela zetu. Walio wengi tunaishi kwa sababu Mungu anaishi. Lakini huko duniani hali ni tete kiuchumi. Lugha ya kinabii inasema mvua zimezuiliwa zisinyeshe. Lugha ya kinabii, Nabii Hezekia Nabii Jeremia na wengine. Mvua zimezuiliwa zisinyeshe. Tazama Bwana Mungu, mvua zimezuiliwa zisinyeshe. Mashamba yetu yameharibika na nchi yetu imekuwa ukiwa. Mashamba yetu yameliwa na palale na nzige na tunutu na madumadu. Yameliwa na ukosefu wa nidhamu wa mimi mwenyewe, yameliwa na ugonjwa wa corona, yameliwa na sera za uchumi wa dunia. Sasa dunia ina maana Tanzania imo. Sera za uchumi za dunia. Maana kuna wachumi wanatunga sera za kiuchumi za dunia. Wenda wao wanashiriki. Wao ni wahusika wa hali tete ya kifedha kiuchumi nilionayo mimi kama mtu binafsi. Nauliza, miaka 7 8 iliyopita nilikuwa sikosi dola 5,000 10,000. Mimi nilikuwa sina, nasema wewe kwa mfano, au kuna mtu nilikuwa sikosi dola 10,000 cash. Nauliza, mzunguko wa fedha kwenye akaunti yangu ulikuwa naingia na kutoka, lakini sasa akaunti yangu imeanza kufilisika. Hakuna tena mzunguko wa fedha kama zamani. Na Yesu anapenda maombi ya namna hiyo. Hayo yanaitwa maombi ya akili. Sio maombi ya kutafuna maneno, ya kutengeneza lugha ya kibibilia. Maneno maombi ya akili. Anasema kitabu cha Maombolezo ni maombi ya Jeremia, kitabu cha Maombolezo. Vinanda vilikuwa vinalia zamani, sasa vinanda vilii tena Sayuni. Hatusikii tena zomari wala sauti ya vinubi. Ndiyo. Kila mlango nikigonga umefungwa. Tukitafuta mahali pa kushika hapashikiki. Ni lipi? Yesu una cheo kikubwa sana. Nasema wewe ndio unatawala mioyo ya wanadamu. Kwa mioyo ya watunga sera za fedha duniani, wewe ndiye unayetawala. Mioyo ya watunga sera za fedha duniani, wewe ndio unatawala. Wewe Yesu. Mkurugenzi wa shirika la fedha la kimataifa IFM. Si ni Mchina, si ni Mjapani, si ni Marekani, lakini moyo wake wewe Yesu ndiye unatawala. Na hapa ninapozungumza, satellite yako inajua, satellite ile inajua, ndiye dishi la mwalimu linajua moyo wa mkurugenzi wa shirika la fedha la kimataifa inaitwa IFM, sio? Au EFM, IFM. Moyo wa huyo wewe unajua. Kama ni Mgiriki, kama yuko Norway, kama yuko Japani, wewe unajua amelala au yuko ofisini, Yesu unajua. Ndio. Darasa la saba wanielewi kabisa. Hiyo ndio sayansi ambayo tunaitumia tu kwenye maombi ya siri kule. Huwa tu maombi ya kitoto ya kijinga tu hata kidogo. Ndio. Inawezekana uko na degree 7 lakini ninachosema ukijui. Maana wewe ni mtu wa mwilini, lakini ndio sayansi naitumia kule. Huwa tunakwenda juu kabisa bila tone la mashaka kule. Na kwenda napekenyua moyo, nafanya kazi ya ujasusi kama shirika la ujasusi la CIA la Amerika. Nafanya kazi ya ujasusi kama ya Carlos toka Cuba. Yule mkurugenzi wa fedha duniani na bodi yake kwa lugha ya mama yuko wapi? Makao makuu yako New York, Amerika. Sawa sawa na ahadi ile ambayo Yesu tulikubaliana zuru luzu. Zungumza na mioyo watunga sera ya fedha kimataifa kuhusu hali yangu.
Watunge sera za fedha zinazolingana na ahadi zako. Narudia, watunge sera za fedha uchumi duniani, World Bank na EFM, sawa sawa na ahadi zako, iwe mchana iwe usiku. Afe kipa afe beki, lazima ahadi za Mungu juu yangu kwamba hata tubariki. Kule mbali kabisa wanasema soko, mashirika ya mafuta duniani, mmoja wa nchi ambazo zinachimba mafuta duniani, NOPEC, kule wanaotunga bei ya mafuta duniani, wakipanga bei ya mafuta ya mazao duniani, wa kwanza kufikirie wewe kupitia uwezo wa Mungu unayemuomba hapa Mamre, bila wao kujua kwamba wanakufikiria wewe. Watatunga sera, sheria na kanuni ambazo zitakutumikia wewe na kusababisha mzunguko wa fedha uwe na kasi, kasi 4G katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Weka mkono juu na msema inawezekana. Sema tena, inawezekana. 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 Mungu wetu ni zaidi sana. Anaweza kuingilia mipango ya sera za fedha duniani kwa kuwa anakuheshimu wewe na mimi. Anaheshimu imani yetu. Tukimwamini Mungu sana, anaweza kuvuruga sera za uchumi wa dunia. Sera za uchumi wa dunia akazivuruga. Akawaamuru wapange upya. Amechoka na maombi ya watu wanalia umaskini kila siku. Amechoka. Siku, mwezi, mwaka hata mwaka. Hata wakiinuka umshindie. Umpe moyo ule ule wa ujasiri ya kwamba wewe uko pamoja na yeye. Ukitenda hayo mwalimu, sintabeba mimi, sintagusa mimi utukufu wako, wala sintabeba. Asante nyingi, shukrani tele zitakuwa kwako mwalimu. Maisha wo wo wo,
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Anthony Lusekelo.
kule maisha hala kule
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Anthony Lusekelo.
maisha mara kule utabaki baba, baba maisha, utabaki Mungu, oh maisha, hekima yote oh inakwenda, fahamu wote oh maisha, ujuzi wote maisha, upendo wote oh maisha, uaminifu moyo oh maisha, uaminifu moyo maisha,
Ni yule.
upendo moyoni oh maisha, tutaondoka oh Ujuzi wote, oh, maisha, maisha, oh, maisha, hekima yote Yesu, hekima yote, ufahamu wote Yesu, ufahamu wote, maisha yo yo yo, oh, maisha mara kule, oh, maisha mara kule, oh, maisha.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Katapila, Transformer, Chuma cha Reli, Chifu Mwantembe, Anton Lusekelo wa huduma ya GRC Ubungo Riverside, aliyejaliwa karama na vipawa vilivyosaidia wengi kwa dini zao, kwa kabila zao, muhasisi wa nguvu za upako. Wengi waliopita mikononi mwake sasa wako juu kiafya, kiuchumi, wenye magari haya, wenye nyumba haya, wenye watoto haya, wenye vyeo haya, wenye ulinzi haya, na sasa wanamtukuza Mungu wao kila wiki, kila saa. Shuhuda zinamiminika kwa mzee wa upako, kwa mafundisho yake.
Kasema Bwana Yesu, naomba kupitia maji ya Mwantembe wateja wote hata kama sipo wanisubiri. Baba, yani mimi wateja wangu wanapanga foleni. Yani wanapanga foleni wanakaa.
Miaka 24 mpaka leo tumekaa kwa miaka 24 bila mtoto. Mpaka sasa Mungu ametusaidia tumepata mtoto kwa maombi yako. Nashukuru sana.
Namshukuru Mungu, tangu Jumatatu mauzo yangu yamekuwa ni double. Nilikuwa nauza 300,000, sasa hivi nauza 600,000, jana nimeuza 800,000.
Baada ya maombi.
Baada ya maombi.
Wengi wameponywa.
Yaani sasa hivi niko mzima, usinione hivi.
Nimeingia hapa jana na leo asubuhi saa 2 nilikuwa niko getini.
Ni yule yule mkongwe wa huduma za maombi na kufunguliwa Tanzania, Caterpillar, Transformer, Chuma cha Reli, Chief Mwantembe, Anthony Lusekelo.
Wengi wamebarikiwa.
Lakini wiki hii baba aliposema kwamba mtaenda kufanya biashara, nimeuza kuku 8, kuku 10, nikashangaa. Jana nimeuza mpaka maji, soda, vitu vyote, yani kila kitu. Na watu walikuja kuulizia tunahitaji kuku, hamna kuku. Yani wanakuja na bodaboda, tunahitaji chipsi, hakuna. Vitu vyote vimeisha. Yani nimerudi mikono mitupu hivi natembea nyumbani.
Mambo bam bam.
Mambo bam bam jamani.
Kwa mafundisho yake wengi leo wamekuwa mitume, manabii, wachungaji, wanamtumikia Mungu kwa neno la upako. Mzee wa upako Anthony Lusekelo huendesha ibada za upako zinazoambatana na watu kuchukua maji ya baraka na mafuta ya upako siku ya Jumapili saa 6 mchana na siku ya Ijumaa saa 10 jioni. Lakini pia siku ya Jumamosi mzee wa upako anatoa huduma ya ushauri kwa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 7 mchana. Ili kupata maelekezo ya viwango vya kufunguliwa, usipitwe na wakati huu muhimu kwako utakaobadilisha historia ya maisha yako. Dua na maombi ya mzee wa upako ni moto wa kuotea mbali. Mzee wa upako, chanda cha Bwana dhidi ya shetani na mashetani, uchawi na wachawi, jini na majini. Karibu ukutane na mtu huyu wa Mungu na matatizo yako yatakuwa historia kama ilivyokuwa kwa wengi miaka nenda miaka rudi. Namna ya kufika ni Ubungo Riverside, barabara ya Mandela, karibu na John Kijazi Interchange. Hapo utapanda magari yetu Land Cruiser Hardtop zilizoandikwa watashindana lakini hawatashinda. Riverside kwa mzee wa upako, sauti ya Simba. Mzee wa upako, Chief Mwantembe.